Ambayo yanachangia katika mafadhaiko kwa watoto ni mizozo ya familia, malezi, shule, marafiki na mambo kama hayo yote unasema kwamba yanachangia. Joseph Tien unasema iwapo kuna taharuki ya kila mara baina ya wazazi, mke na mume, mazingira haya huchangia pakubwa mafadhaiko kwa watoto. Frederick Okoth Owino unasema kuwa mbali na mtoto kunasababisha mafadhaiko sana. Eric Wabwire anasema wakati wazazi wanapigana mbele ya watoto wao, watoto wanapoona mambo kama hayo huwa yanasababisha mafadhaiko. Jacob Abere Ombati anasema malezi, ikiwa umemlea mtoto na tabia ya mateso bila vyakula na msukumo wa masomo na kuwaongelesha kwa sauti mbaya na viboko, hilo linachangia. Nitakuwa nikiuliza mwanasaikolojia studioni iwapo ni vibaya kumwadhibu mtoto kwa kumchapa. Na pia unaongeza kwamba na mwisho ulezi na malezi wa mzazi mmoja na kutokuwa na wakati na huyo mtoto, yani unasema single parenting. Na Edwin Nyakweba anasema malezi ndio siku hizi kidogo yamelegea, wazazi wamesahau majukumu yao kabisa, hawana shughuli na watoto wao. Na bado tunataka kusikia kutoka kule mitaani, vijana wanasemaje, nini kinawasababishia mafadhaiko? Ndiposa tuko naye Francis Mtalaki akiwa katika kaunti ya Mombasa. Francis, vijana kule wanasemaje, nini ambacho kinawasababishia mafadhaiko?
Naam, asante sana Zubeida. Hapa nilipo ni katikati mwa jiji la Mombasa na wengi kama unavyoweza kuona hapa wakazi wamejaa tele hapa. Labda niweze kuwauliza swali hilo kuhusiana na malezi ya watoto na hususan kile ambacho labda kinaweza kufanya watoto kuwa na mafadhaiko au stress kwa lugha ya Kimombo. Mzee, ningependa kuanza na wewe. Wewe ni kuona ni uko na familia na labda uko na watoto. Tueleze kama mzazi, ni kipi ambacho kinaweza kuwa kinaleta stress kwa mtoto na kuweza kufanya visa kama vile tulivyokiona kutupitia shule ya upili ya Moi Girls?
Kwa majina naitwa Muhammad Rafik na ningependa sana kuwaelezea kwa ufupi hii society ya leo. Kuna stress nyingi sana ambayo yaambatana na masomo, uzito wa masomo na wakati, na pia ile preparedness, na pia wale ambao wanaosoma hawapati uongozi sawasawa. Kuna wazazi na kuna walimu, lakini kuna counselors pia wanatakana kuwapatia orodha ya vitu ambayo wanatakana ku prepare themselves.
Wewe unahisi kwamba kama mzazi wakati mwingine labda mzazi huchangia ama zile tofauti za kifamilia labda kabla mama na baba wakikosana, ama tuseme wakati mwingine labda kumekuwa na purukushani, masuala kama yale.
Kusema ukweli, watoto leo wameiga tabia za television na wanaiga tabia za nje. Hawafuati maagizo kwa sababu ya dini imepotea, wazazi pia hawana wakati, na pia ukiangalia wale wanafunzi wengi ni watu wa boarding, wanaiga tabia za watu tofauti tofauti. Msingi ya familia ndio muhimu sana. Msingi ya familia inaletwa na jamii kukaa pamoja na kusikia mashauri ya counselors na watu wa dini.
Labda nipate bwana mmoja, unaweza kutuongelesha kidogo? Njoo hapo. Wewe maoni yako ni yapi? Jina mwanzo.
Kwa majina mi naitwa Cyrus Ogana, mi mkazi wa hapa Mombasa. Kwa kweli Kenya tumepoteza kitu ambacho tunaita culture yetu ya kimila ya Kiafrika. Kwanza kabisa watoto, kuna elimu ya kidini, hiyo ni ya kwanza, ambapo yafaa watoto wa iwe ni Christian ama Muslim, hiyo ni ya kwanza. La pili, Kenya sana sana Afrika watu wamekuwa westernized. Sasa watoto wanaingia katika shule na demands ambazo ziko, na hii inachangiwa na walimu ama watu ambao wamekubali kuwa watoto wao wakue katika ile hali vile wao wanataka. Lakini mwanzo kabisa tufuate mambo ya dini na watoto waelekezwe katika njia ambayo yafaa waende.
Nipate mmoja upande wangu wa pili, labda mzee unaweza kuniongelesha. Wewe maoni yako ni yapi?
Kwa majina mi naitwa Michael Mutuku. Nashukuru sana kuongea nanyi. Kwa sasa kulingana na nchi yetu tuko na shida moja kubwa sana. Watoto mbeleni walikuwa wanakaa na mababu zao, wanahadithiwa vile watakaa, mila na desturi, vile tunaweza kukaa vizuri na watoto, vile wanafaa kuheshimu watu wakubwa, lakini yoyote imekuwa eroded na hii digital world. Katika digital world tumepea watoto nafasi kubwa na demokrasia kubwa sana. Katika enzi zetu hakukuwa na watu wanaitwa rais shuleni. Rais ni wa kazi gani shuleni? Watoto kule tulikuwa tunapigwa ukikosea. Saa hii ati mtoto mdogo anajibizana na mwalimu.
Nidhamu imekuwa imepungua kabisa. Hata tukiongea na tukiangalia na watu wengi, tuko na shida kama Kenya yetu. Sisi tungefurahia kama katika hizi mabweni kwanza watu wanaitwa matron walale ndani ya bweni. Zile shule ambazo ni mabweni ziongeshwe madirisha yawe makubwa na emergency doors, sio tuone vitu kama hizi unafungia watoto kama kuku. Asanteni.
Labda wa mwisho kwa sekunde 30.
Oh, kwa majina naitwa Dalmas Olumasi. Mimi ningependa kuzungumzia kuhusu swala la mihadharati.
Kwa sasa ni kuhusiana na mambo ya stress kwa wanafunzi. Sekunde 30, maoni yako ni nini?
Watoto wanafunzi siku hizi wanatumia mihadharati, madawa za kulevya, na hiyo inachangia pakubwa sana katika utepetevu katika hii sekta ya elimu. Kwa hivyo tunawaomba wale counselors kama walivyosema waweze kuwa counsel watoto, rehabilitate wale ambao wako na hiyo maneno.
Labda wewe umelia sana, nimekusikia. Ya mwisho sekunde zako.
Mimi kitu ambacho naweza sema watoto, kitu ya kwanza sisi tulisoma na kiboko shuleni, ile kiboko irudi. Mtoto asipochapwa, hata maandiko matakatifu yanasema mtoto ambaye unampenda ukimchapa anakuwa sawa. Sasa mimi kwa upande wangu mimi nasema kiboko irudi katika shuleni. Watoto wetu watakuwa watoto ambaye wanatii, watoto ambaye mambo ya masomo watakuwa wanasoma na heshima. Hii mambo ya kuchoma mashule itakuwa inaisha.
Naam, asante sana. Zubeda, umeweza kusikia hayo kutoka kwa wakazi. Semi tofauti hapa, kuna wale wanasema kwamba viboko virudi na wengine pia wanasema kwamba masuala ya tamaduni na mila zimeweza kuacha na kuingia mambo ya kisasa, udijitali umeweza kuingia. Na kuregesha kwako studioni kwako Zubeida.
Na ni Francis Mtalaki huyo akiwa anazungumza na wenyeji wa kaunti ya Mombasa, na hoja ambazo zimetolewa kweli ni zito. Inaonekana jamii tunatambua shida iko wapi. Je, labda suluhu ndio hatujui tuipate vipi? Ndiposa tuko na mwanasaikolojia hapa studioni kutushauri na mengi zaidi, lakini kabla sijakuja kwako Susan, nipate kusikia kwake, kwa sababu umetuambia kuna nyakati ambapo umejipata na hizi changamoto za malezi. Wakati ambapo mtoto wako anakuja anakuambia kwamba kuna shida fulani, huwa unasuluhisha vipi? Na umewahi kumchapa mtoto wako? Kwa sababu wengi pale wamesema adhabu ya kiboko ndio tumeiondoa, ndio sababu watu wamemea pembe. Je, wewe umewahi kumchapa mtoto? Unaona kumchapa ni suluhu?
Mimi nimewahi mchapa mtoto, lakini nimewahi chapa huyu mtoto akiwa chini ya miaka 12. Alipofika miaka 12 nilijua ya kwamba hata ile sababu yangu ya kumchapa haiwezi ikaisha, ni ile anaendelea kufanya. So kila siku ni kuchapa, ni kuchapa, ni kuchapa.
Kwa hivyo kiboko kinasababisha ujeuri, ndio unaona.
Kiboko naweza sema inafika wakati kiboko ni mzuri. Hata Biblia inasema ukikosa kutumia ile kiboko utakuwa umeharibu mtoto. Kuna ile miaka unatumia kiboko. Tumia kiboko mtoto wako umwonyeshe njia iliyo nzuri. Alipofika miaka 12 nikapata huyu mtoto ameanza kukaa mjeuri. Na ile jambo nililofanya na likanisaidia mpaka saa hii, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakika nilisaidika. Nilikalisha mtoto wangu chini, nikamfanyia kitu inaitwa mentorship in English. Tukaanza kujadiliana na mtoto, nikamweleza ile hali tunayopitia, na nikamweleza, nikamwambia yeye ndiyo maisha yangu ya mbele. Hakika yeye ndiye ataendelesha. Ikifika ni blood lineage ile yangu, ni yeye ameibeba. Nikamkalisha chini, nikamweleza, nikamwambia in case kama anataka kitu chochote chenye ameona ni mzuri, akuje anieleze, nami nitajua ni mzuri kwake au ni ile ya ujeuri. Nitaweza kumguide huyu mtoto vizuri ndio akae kijana mzuri. Na sasa ile bahati mbaya ninayo, mtoto kijana utashinda ukimchapa, ndio anachapwa na baba yake.
Na
Ikifika ameenda ametoka kwa ile laini uliomweka. Lakini mimi kama mama, unajua mama tuko na upendo mwingi sana kwa watoto wetu. Na mara nyingi ukiona mtoto wako anaadhibiwa na baba yake, wewe ndio huyo unainuka, unainukia baba. Sasa hiyo pia inachangia mahali hapa.
Labda ni hapo nikupe nafasi, kwa sababu nimekuwa nikiuliza maswali, kwa sababu umesema changamoto yako sana huwa ni hapo. Je, una swali lolote kwa mgeni? Unayo nafasi kuzungumza na mwanasaikolojia bila malipo yoyote.
Kweli.
Una swali lolote kwake?
Niko na swali mingi sana kulingana na hii ulezi ya watoto.
Naam.
Mm.
Kama mimi kwangu kibinafsi ninaona kuchapa mtoto Kama amevuka miaka 15 ni makosa. Wewe unaweza sema namna gani?
Naam.
Ukaniuliza mimi, nataka kuzungumzia hata wakati tunasema wakati uliopita, mtoto gani mwenye alikuwa anachapwa na kwa nini sheria ambayo ilikataa dhulma dhidi ya watoto iliwekwa Kenya mwaka wa 2001?
Mm.
Kwa sababu kuna sheria. Ni kwa sababu wazazi, walimu na pia watu wengine katika jamii walitumia kiboko vibaya na wakamdhulumu mtoto badala ya kumsaidia.
Mhm.
Sasa kama wewe kama mzazi unaweza jiuliza, ungependa kweli mwalimu pale ati ni adhabu anapea mtoto wako, anakuletea madhara mpaka watoto wengine wameaga, wengine wamelazwa mahospitali, wengine wamekuwa viwete.
Mhm.
Na nikizungumzia niseme pia mimi wazazi wangu, na kuna mwenye ameongea pale na ameongea mambo ambayo ni muhimu sana na tunatakiwa tuzingatie yale, kwa sababu watu wanasema kiboko kiboko, ukaulizwa wangapi walichapwa.
Mm.
Mimi mwenyewe kuchapwa sijui, maanake nilipopelekwa kanisani mapema nikajua yale mambo natakiwa kufanya kama mtoto, nilitii. Na wengine nikiwa mkubwa nikaanza kuwaza, ai, kweli hii ni hivi ama hivi. Wakati unafika sasa umri sasa wa kijana, unajiuliza haya na yale.
Mm.
Na mimi mwenyewe kama mzazi pia kuna mambo ambayo nimeona, na pia kama mwalimu nilikuwa naangalia walimu wengine wanachukua hiyo kiboko. Ukiangalia mwenye unachukulia hiyo kiboko, yeye mwenyewe atakufanya aibu. Kwa hivyo unajiuliza, kwa nini sisi tusikae pamoja? Manake mimi umesema ni kweli, tunajua shida ni nini.
Mm.
Ile tumekosa kwa wakati huu, hata sheria tuko nayo, enda katika mashule. Juzi tukaweka pesa mingi sana katika swala la kutengeneza manyo ambayo walimu watatumia, kwa sababu si walimu wote ambao watarudi masomoni kama mimi.
Mm.
Tukafanya kazi na Save the Children na Ministry of Education. Saa hii nakuambia Zubeida, hakuna nimeona ile manyo imeenda kwa shule, na ilibidi pesa nyingi zitumike sana. Ukiangalia kama nchi ya Kenya iko na madocuments mazuri sana, maripoti mazuri sana dhidi ya dhulma ya watoto. Utaangalia uone kina nani wanafuatilia. Nafikiria Kenya ile shida tuko nayo ni kusema jambo, tunajua shida, lakini kufuatilia kutekeleza ndio shida kubwa. Maanake tuko na nyumba 10. Mimi nikaulizwa nyumba 10, tuseme nchi kama ya Tanzania wao wamehitimu katika lile swala. Ukifika kama Rwanda wao wako nambari 1. Sisi wa Kenya ukaenda uone documents za nyumba 10 ni safi sana. Kwa sababu watu wanasema watu wamehamia katika vijiji, wako Nairobi, wengine Mombasa. Hakuna pahali hatuwezi katengeneza ile nyumba 10. Maanake yale mambo wengine wamezungumzia pale, mambo ya mzazi mmoja ndiye analea watoto. Na kuna wengi, na tunajua hata katika ufalme wa wanyama wanaume ni wachache kuliko wanawake.
Mm.
Kwa hivyo pia jamii za nchi yetu leo utapata kunaona single parents wengi sana. Hiyo inamaanisha kweli watoto wao wasikue kama watoto wengine, watoto wao wakuwe na mafadhaiko ambayo watoto wa wazazi wawili hawapati. Hapa ni swala la jamii kama ya Kenya, tunajichukua kama jamii. Waonaje mtoto wa jirani wako?
Mhm.
Ni mtoto wako ama ni mtoto wa huko nje? Tuwaona kama chokora ama tunaona kama watoto?
Mm.
Maanake hata wale tunaita chokora ni watoto waliozaliwa na mtu.
Mm.
Kwangu mimi ni watu wajirudie, wajiulize ni nini ninaweza fanya ambalo sifanyi. Manake wazazi wengine ni wale wanakujanga ushauri. Unauliza mzazi, hebu nielezee, unapoadhibu mtoto wako na kiboko unakuangaje? Anasema mimi saa hiyo nakuanga kama swara, nakuanga kama lion, mimi ni simba. Kweli wewe ni mtoto unachapa na ile kosa amefanya, ama ni wewe na shida zako? Kwa sababu kuna wazazi nasemanga mimi siwezi kukufuata kwako, ati ndio usichukue kiboko. Ukichukua kiboko kwanza sikiza roho yako inapiga aje. Ukiona wewe roho yako inapiga sana, wachana na hiyo kiboko. Maanake hata wakati mimi nilikuwa sisemi ati watoto wengine wetu, ndugu zangu, dada zangu hawakuadhibiwa. Waliadhibiwa kweli. Lakini ungepata babangu alikuwa kama askari jeshi. Alikuwa amesema kama umekosea hii ni kiboko moja. Yeye alikuwa amefanya yale.
Mm.
Lakini ile ya muhimu ilikuwa ametupeleka katika nyumba la Mungu.
Mm. Mm.
Dini, somo la dini limekuwa ni optional. Haiwezi kuwa pale.
Tuko na Waislamu pale, tuko na Wakristu, na kuna mambo tutakataa kama tunataka nchi yetu na watoto wetu wasimame. Kuna mambo tutakataa na tuseme kama yalijenga, hebu yarudishwe.
Naam. Kwa hivyo kwa msingi sana, kwa muktasari, dini mbele, tuwe kama jamii tunakuwa ni watu ambao tunalindana, isiwe kwamba mtu na mwingine.
Ndio hiyo.
Kuzungumza na watoto si sana kukimbilia kiboko, sivyo?
Ndio hiyo. Kweli.
Na shukrani sana, tungependa kuendelea lakini ndio huo muda nao umetupa kisogo, kwa sababu namuona Mashirima yuko tayari kwa taarifa za KTN leo, lakini ni mada ambayo haiwezi kukomea hapa, tutakuwa tukiendeleza katika vipindi vingine ili tuweze kuelewa kama jamii tunakosea wapi na tujirekebishe, sivyo? Asanteni sana kwa muda wenu.
Asante.
Tumekuwa naye Beatrice Nyomenda ambaye ni mzazi. Nafurahia jinsi ambavyo unawalea wanao na wawe ni kielelezo katika jamii, na tumekuwa naye Susan Gitau ambaye ni mwanasaikolojia.
Asante.
Tutakualika wakati mwingine pia utoe ushauri kwa wazazi wengine, kwa sababu ni mambo ambayo yanaleta mafunzo katika jamii.
Asante.
Shukrani sana pia mtazamaji kwa kuchangia katika kile ambacho tumekuwa tukikijadili hii leo. Natumai umejifunza mawili matatu ambayo utayatekeleza nyumbani kwako au katika nyumba ya jirani yako. Jina langu ni Zubeida Koome. Mashirima Kapombe yuko tayari kwa taarifa za KTN leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, sina la ziada, nasema shukrani za dhati. Uwe na usiku mwema.